Weekend hii wakati show zinafanyika za wasanii wa Nigeria, Davido anafanya show Dubai. Kuna mshikaji anaitwa Adesop Shopsido. Ukiingia tu Instagram andikwa Adesop Shopsido, utamuona ule mshikaji. Mshikaji anafahamia, alikuja mpaka Trace, wapi? Zanzibar, alikutana na kina Harmonize, kina Diamond, anafahamia na wasanii wetu wakubwa sana. Mshikaji ameandika kitu ambacho siwezi kusema kimekuwa controversial, but kaandika kitu ambacho kinatupa somo. Unajua, niwaambieni kitu kimoja. Ukitaja mataifa ambayo yanafanya muziki mkubwa barani Afrika, huwezi kuiondoa Tanzania. Wherever, labda Nigeria utaongoza, South Africa, labda Ghana, wherever, Tanzania huwezi kuiondoa. Nazungumzia in Africa ndani. Hata wasanii fan base kubwa, majina wa Tanzania. Tanzania tupo. Kutengeneza muziki pia ambao unafika hata Afrika, unagusagusa sehemu, hata kama hufiki sana, lakini Tanzania tumo. Umeshanielewa? So Tanzania tuko kwenye yale mataifa ambayo yanafanya muziki mkubwa Afrika. Tukubali tukatae, huo ndio uhalisia. Kwamba tunaimba Kiswahili lakini muziki wetu unafika katika masehemu nyingi Afrika. Sasa yule Adesop Shopsido ameandika kitu. Akaandika Asake and Wizkid in New York, USA. Davido in UAE, manake Uarabuni. Kizz Daniel and Ruger in Dominican Republic. Tems in Brazil. BNXN, Buju, mnafahamu Buju? BNXN in London. Fave in Manchester. All in the same weekend. No matter what anyone thinks, the Nigerian talents are unbelievable. Force in making this Afropop culture global. God bless them all. Mshikaji anakwambia weekend hii iliyopita Wizkid na Asake, mmeona show ya Asake na Wizkid walikuwa wanafanya, ilikuwa ni New York Marekani. Wameenda kupeana company. Show ilikuwa ya Asake, I think Wizkid kaenda kumpa company. Davido alikuwa UAE na wote tumeona mpaka Diamond akaperform. Kizz Daniel yuko Sweden, alikuwa anafanya show Sweden. Then Olamide na Ruger wako Republic of Dominican Republic. Tems alikuwa na show, yani walikuwa wanafanya show hapo. Tems anafanya show Brazil. Jamaa alikuwa anaitwa Buju zamani, sasa anaitwa BNXN, alikuwa London. Wakati Diamond anawaalika wasanii wa Nigeria London, hau jamaa hakuzungumza chochote. Aliposti clip tu. Hakuonyesha kwamba Diamond ametengeneza show ambao amewakusanya wa Nigeria. Hiyo natolea mfano, lakini nirudi kwenye point yangu. Hawa watu wanajua how to promote their own